Karibu tena mtazamaji, kabla ya kuingia viwanjani kwa taarifa za michezo, tujiunge na mwanahabari Noel Nanjala kwa mseto wa taarifa.
Serikali ya kaunti ya Kilifi ikishirikiana na wadau mbalimbali imeanzisha ujenzi wa wadi maalum ya kina mama wajawazito ili wapate sehemu ya kujifungua katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi ili kupunguza msongamano.
Kama mnavyojua, hospitali mingi, tukija hospitali mara nyingi unapata kuna huduma zingine za upasuaji zinaendelea. Kwa hivyo tunapoteza mama wengi kwa sababu akija anawekwa hapo anangoja mpaka mtu amalize kupasuliwa ndio mwingine awekwe. Kwa sasa ukiangalia hospitali zote, hata Kilifi zile mpya tunajenga zote, tunaweka theater mbili, ya wagonjwa wa kawaida na moja tu ya wamama wazazi.
Kwingineko katika kaunti ya Kisumu, asasi za usalama zimeteketeza bangi yenye dhamana ya shilingi milioni 13 ambayo ilinaswa mwezi Februari mwaka huu. Na kwenye masuala ya kuimarisha usalama, serikali ya Kenya imetenga shilingi milioni 100 ili kusaidia Wakenya walioko Lebanon kurejea nchini kutokana na ukosefu wa usalama.
Some of the issues you're raising here will eventually require fundamental support from Parliament. Parliament allocates resources based on what the executive requests or puts as propositions.
Hatimaye zaidi ya wakimbizi 11,000 wana kila sababu ya kutabasamu kutokana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya Milimani kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi, kesi ambayo iliwasilishwa mwaka wa 2011.
Saa hii vile mimi nasimama hapa na nyinyi, mimi najua mali wako watarudi. Nashukuru wajukuu yangu watarudi. Na walinitoroka kwa sababu ya shida, hakuna nyumba, vijana wana kazi, kazi mnaona hivi. Mwenyezi Mungu ametupatia haki yetu imerudi.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.